Na mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, hicho ndio kitu nachomshukuru Mungu, na natamani nimtumikie Mungu kwa kiwango kingine, ikiwezekana hata wale wagonjwa wengine niwe na uwezo wa kuwaombea Mungu awaponye.
Kwa hiyo wewe chizi, ulikuwa chizi, si ndio? Mungu amekuponya. Ndani yako imeumbika imani ya kwamba sasa unatafuta nguvu na uwezo wa Mungu ili ukienda Mirembe au ukimwona chizi yeyote umwombee apone. Ndiyo shauku ya moyo wako.
Ndio shauku ya moyo wangu.
Huyu chui anaitwa Juli alikuwa chizi, chizi wa kuokota makopo, chizi wa kuokota makopo barabarani, chizi anaokota makopo barabarani. Mjomba, nasema uongo? Nasema uongo? Ulichizi ukiwa wapi?
Nilikuwa Mwanza.
Toka Mwanza, kijana kachizi kabisa, anaokota majalani, lakini huyu Yesu leo anamsimamisha hapa akiwa smart. Uniambie mimi nahubiri habari za Bwana, mimi sihubiri habari za kipumbavu, mimi nakuambia habari za Yesu.
Haleluya, mtumishi wa Mungu.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekuita kidogo kufanya na wewe mazungumzo mawili matatu baada ya kuzua gumzo mtandaoni kwa kile nilichokisema kwenye mkutano wa Injili nilipokuwa nahubiri Injili za mitaani, hasa niliposema kwamba wewe ulikuwa chizi, lakini watu hawakusadiki wala hawakuamini. Na nimekuita hapa ili uweze kutuambia, je, kile nilichokihubiri mimi ni kweli au sio kweli? Na kama ni kweli, nini kithibitisho? Una evidence gani? Una ushahidi gani? Angalau watu kama kina Tomaso ambao Biblia inawataja kama kina Tomaso. Tomaso alisema mimi mpaka nione, lakini Yesu akasema ana heri yule aaminie bila kuona. Sasa naamini hapo mkononi una ushahidi unaoonyesha wazi ya kwamba umewahi kupita pia hospitali ya Mirembe. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Julius Stefano.
Ndio.
Nimezaliwa Katoro.
Ndio.
Nimekulia Katoro.
Elimu yako?
Elimu yangu nimemaliza hadi form 4. Nimemaliza mwaka 2022.
Mwaka 2022. Ukiwa wapi?
Nikiwa Katoro Geita.
Shule gani hiyo unaweza ukaitaja?
Ludete Sekondari.
Ludete Secondary School. Naamini kuna baadhi ya watu pia hata wakiona interview na kufahamu, si ndio?
Wananifahamu sana.
Lakini pia wengi, mfano nani ambaye anajua kabisa kwamba kipindi tatizo la uchizi linakupata ulikuwa pamoja naye?
Namkumbuka rafiki yangu anaitwa Labani.
Labani. Huyo ndio kwa sababu inaonekana ulipotoka Katoro unasema ulienda Mwanza, si ndio?
Nilienda Mwanza.
Mwanza katika habari gani labda kule Mwanza?
Mwanza nilienda kwa lengo la kutafuta maisha na kupambana na maisha.
Ndio, ulienda kiutafutaji.
Kiutafutaji.
Lakini nini kilikutokea kule Mwanza?
Kiukweli mimi sikutegemea kabisa kama nitatokewa na hiyo hali. Nililala tu nikaamka. Watu wakaanza kuniambia, mbona watu wakaanza kuzungumza, mbona huyu kijana anaongea vitu vya ajabu ajabu. Rafiki yangu ndipo akampa taarifa yule Labani, akawapa taarifa wa nyumbani
kwamba huku Juli amechanganyikiwa tayari. Na baada ya pale walikupataje sasa? Maana ulipochanganyikiwa ulianza kuokota makopo, mara ukawa unatembea na fimbo, na hata mazingira waliokukuta hawakukuta Mwanza tena, si ndio?
Hawakunikuta Mwanza.
Walikukuta eneo gani?
Eneo la karibia Busisi hapo.
Walikukuta Busisi.
Eneo hilo.
Na wasemaji wanasema kwamba ulipita kwenye daraja la lile daraja la Magufuli. Ulipita pale kwenye daraja la Magufuli, unakumbuka au hukumbuki?
Kumbukumbu zinavyokuwa zinakuja nilipita tu pale.
Ulipita pale.
Nilipita tu pale.
Lakini ukiwa katika hali ya kuchanganyikiwa vile. Jambo kubwa ambalo nataka ututhibitishie kwa kile ambacho nilichokuwa nikihubiri, nikajaribu kutolea mfano kwamba kijana huyu alikuwa chizi, lakini kwa msaada wa Mungu leo yuko hivi alivyo, mzima kabisa, akiwa simati, na Mungu amemtetea na kumsaidia, si ndio?
Inavyosemekana ulipita hospitali ya Mirembe, si ndio?
Eh.
Cheti cha Mirembe, naona cheti cha Mirembe hiki hapa. Hiki hapa cheti cha Mirembe. Sasa sijajua mwandishi kama mwenye kamera kama atakizumu au atakionyesha kwa namna moja au nyingine, lakini cheti chake ni hiki hapa. Ni cheti ambacho kinatangaza cheti labda nisome kidogo. Hospitali ya Afya ya Akili Mirembe, kadi ya usajili ya mgonjwa CRP 910 Dodoma. Jina la mgonjwa Julius Stefano. Faili namba, hata kama ukihitaji kuhakiki hizi taarifa kama ni kweli au sio kweli, faili namba ni 232546, umri miaka 22, anwani Geita, nambari ya simu ikatajwa hapo, jinsia male, tarehe ya kuzaliwa ikatajwa pale, jina la ndugu na mwana mawasiliano Frank Peter. Kila nisome maelezo hapa chini, nasema kila ufikapo hospitali hakikisha umekuja na kadi hii. Angalizo mbano, kama utapoteza kadi hii kutakuwa na faini. Kama ukiokota kadi hii piga nambari ya simu 0737 81 31 80. Naamini hiyo ni namba pia ya mtu anayehusika pale Mirembe. Kwa hiyo hizo ni evidence. Kwa ushahidi zaidi unaweza ukapiga hiyo namba niliyoielekeza hapa, niliyoisoma ni namba ya mhusika ambaye yuko Mirembe, lakini pia cheti chenyewe ni cheti kinachomtambulisha mgonjwa wa akili. Manake alikuwa ni chizi full mental kabisa, na alikuwa ni mtu ambaye yani alikuwa ni mtu wa majalalani kabisa, mtu ambaye anaokota makopo, anafanya vituko vyote unavyovijua mtu chizi anaweza kuvifanya. Lakini leo unaweza ukamwona hapa jinsi alivyo smart, namna anavyoweza kujibu maswali, namna alivyo na ufahamu imara, namna ambavyo Mungu amemsaidia. Unaweza ukaniambia nini hasa siri ya mafanikio yako kutoka kwenye hilo tatizo?
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu.
Mungu, amen.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Ni safari ndefu. Kwanza mimi mwenyewe sikutegemea maisha yangu kuja kuwa chizi.
Haukutegemea
Yaani imetokea tu kama from where.
From nowhere.
From where.
Sasa pia unasema Mwanza tatizo lilikuanza ulikuwa unafundisha tuition.
Nilikuwa nafundisha tuition.
Ndio.
Nilikuwa nafanya shughuli nyingine nyingine na biashara.
Sawa. Kwa Katoro pale pia elimu yako ilikuwaje? Labda ilikuwa imekaa kichizi chizi elimu yako, lakini ulikuwa na watu ambao unawafundisha pia hata pale kwa Katoro?
Nilikuwa nawafundisha wanafunzi wenzangu kipindi tunasoma.
Ndio.
Tulikuwa nafundishana sana. Kiukweli elimu yangu ilikuwa ni ya wastani, sio kwamba niseme labda nilikuwa genius sana, hamna.
Ndio.
Nilikuwa wastani tu.
Amina. Na umesema Mungu, namshukuru Mungu.
Namshukuru sana Mungu.
Ndio. Na mara nyingi nimekuona ni mtu ambaye mimi ni mchungaji wako, hata katika maombi unakuwa ni mtu mwenye juhudi sana katika maombi. Unafanya maombi hayo kwa sababu Mungu amekuponya au umejua ya kwamba Mungu ndiyo kila kitu kwenye maisha yako?
Kiukweli nimejua Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Ndio.
Na kama ameniamini mimi kunirudisha kwenye uhai, Kiukweli na mimi nitamtumikia.
Ndio.
Mimi ninapoona mtu aliyechizika ni sawa sawa na awapisheni sana mtu aliyekufa, maana mtu aliyekufa hana chochote anachokifanya na mtu aliyechizika hana chochote anachokifanya. Kwa hiyo mimi sikustahili kabisa kuendelea kuonekana hapa. Ila Mungu ameniamini.
Kwa hiyo Mungu amekufufua.
Ni kama amenirudisha yani ufahamu wangu.
Umesema kwamba mtu aliyechizika hana tofauti na mtu aliyekufa. Maana yake tukisema Mungu amekufufua hatukosei.
Maana yake amefufua ufahamu wangu.
Amefufua ufahamu wako. Na mtu ni ufahamu, si ndio?
Ndio.
Basi unawaambia nini wasikilizaji wanaosema kwamba labda mchungaji alitumia mfano kwamba kuna mtu anasema kwamba amemtengeneza, yani kwamba mimi na wewe tumepangana kwamba nikakushuhudie kwamba umekuwa chizi kama wanavyofanya manabii wengine wa uongo, kwamba nisimame hapo nimtengeneze mtu aje atoe ushuhuda wa uongo. Je, na wewe unaweza ukasema mimi nilikutengeneza?
Hapana.
Au tulipanga kwamba nitakutolea mfano siku hiyo?
Hapana.
Zaidi ya yote unayo ushahidi?
Ninao ushahidi
ya kwamba wewe ulikuwa mgonjwa wa akili, lakini kwa msaada wa Mungu, kwa nguvu ya maombi, leo uko hivi ulivyo. Kwanza hongera sana, umependeza sana.
Asante sana.
Umependeza sana sana. Na mtu ni halali mtu apinge kwamba haujawahi kuchizi, kwa sababu namna ambavyo umekuwa smart kwa muda mchache sana. Kwa sababu umekuwa smart kwa muda mchache sana. Na ndivyo neno la Mungu linavyosema. Ndugu msikilizaji, nataka nizungumze jambo moja kwa kifupi sana, kwamba neno la Mungu hili halijashindwa. Neno la Mungu hili liliwasaidia watu wa kila namna. Liliwasaidia viwete, liliwasaidia viziwi, liliwasaidia vichaa. Liliwasaidia vichaa. Ukisoma Biblia kuna mfano wa mtu mmoja alikuwa anaishi makaburini. Lakini siku moja Yesu alipomtembelea, yule mgonjwa alipiga kelele akasema, "Mwalimu, uturehemu." Maana yake alikuwa na pepo wachafu. Pepo wachafu anaweza akamfanya mtu akawa chizi. Ndio maana Yesu alipomwombea akamuuliza, jina lako unaitwa nani? Akasema naitwa Jeshi. Kwa sababu ya muda sitaweza kutaja, lakini ni maandiko ambayo ni maarufu sana kwenye Biblia kwamba naitwa Jeshi. Na baadaye Biblia inasema akamuombea. Alipomuombea yule mtu akawa mzima, akili zake, fahamu zake zikamrejea, akamtumikia Mungu. Lakini yule mtu walijaribu mpaka kumfunga kwa pingu, walijaribu kumpeleka hospitali Mirembe, walijaribu kumpeleka maeneo mengi, waliamua kumpeleka polisi, lakini hawakuweza. Lakini kwa msaada wa neno la Mungu hili, Mungu alimsaidia. Nasi watumishi wa Mungu ametupa mamlaka na nguvu na uwezo. Biblia inasema fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Level ya kufufua mfu, level ya kufufua mtu aliyekufa ni level ya juu sana kuliko kurejesha ufahamu wa mtu. Kwa hiyo mimi nipende kuwaambia ndugu wasikilizaji wakina Tomaso, watu wasioamini kuamini kwao mpaka waone. Mimi napatikana Kahama, napatikana Kahama, niko mtaa wa Nyakato Center Father James. Ukitaka ushahidi zaidi unaweza ukaja hapa, lakini pia tunaweza tukakuunganisha na mama yake akasema mwenyewe, bibi yake, nani ambaye anajua akitafuta anaweza akaelezea habari zako.
Kuna mama mdogo.
Kuna mama mdogo na nani mwingine?
Na watumishi wengine waliokuwa karibu na mimi.
Familia yako ya nyumbani, labda nani, babu anafahamu?
Wote wanafahamu, mama anafahamu.
kwamba ulikuwa chizi? Mama yako mzazi anajua pia?
Mama alilia sana.
Alilia sana.
Napoteza kijana.
Napoteza kijana.
Maana aliwaza sana.
Lakini leo kijana karudi.
Namshukuru Mungu sana.
Amen. Kwa hiyo neema ya Kristo Yesu iko juu yako, ewe unayesikiliza, hata kama una ndugu yako amechizi akili, ameparalyze, ana ugonjwa aina yoyote ambao umepoteza matumaini, hata matumaini ya ndugu zake yamepotea, lakini nikupe taarifa njema leo ya kwamba Yesu anaweza, naye ameweka uwezo kwa watumishi wake, hasa wale wanaomtumikia Mungu. Labda ulienda kwa manabii, labda manabii wa uongo?
Hapana, mimi
Ulienda kwa labda kwa kina Mwamposa, maana nasikia kuna shuhuda shuhuda, si Mwamposa, mara ni nini, ni shuhuda za kuungaunga, kina Suguye hawa, viongo viongo tu vinatengeneza watu. Labda umetumia mafuta ya upako?
Hapana, siwahi kutumia.
Chumvi ya upako?
Hapana, sikutumia.
Maji ya upako?
Hapana.
Umetumia nini?
Nimemwamini Mwenyezi Mungu na maombi.
Amen. Amen.
Na mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, hicho ndio kitu nachomshukuru Mungu, na natamani nimtumikie Mungu kwa kiwango kingine, ikiwezekana hata wale wagonjwa wengine niwe na uwezo wa kuwaombea Mungu awaponye.
Kwa hiyo wewe chizi, ulikuwa chizi, si ndio? Mungu amekuponya. Ndani yako imeumbika imani ya kwamba sasa unatafuta nguvu na uwezo wa Mungu ili ukienda Mirembe au ukimwona chizi yeyote umwombee apone.
Ndiyo shauku ya moyo wako?
Ndio shauku ya moyo wangu.